Mtume! Yaani mkate mzima huyu baba mkwe kamaliza peke yake. Sasa huku ni kula au kufikia? Hivi huyu mzee katumwa au ni nini? Mbona mimi nashindwa kumuelewa? Sasa mkate mzima, baadaye tunywe wote chai kwa bajeti ya wote. Kamaliza wote, kapakia, kafuta. Hata mfuko mwenyewe wa mkate siuoni. Ndo maana nimeamka asubuhi niona pamepoa. Nimeandaa, baada hapo nimeshangaa kimya. Mzee sijamuona. Kumbe ndo kafanya jambo lake afu kapotea. Hapana, kwa kweli huyu mzee atakuja kutuua. Kanifika hapa jamani. Huyu mzee hapana. Mkate mzima kamaliza peke yake. Jamani. Kelele za nini? Mbona asubuhi yote tu hii tayari ushaanza kulipuka? Haya, nimesikia sijui mkate sijui umeisha. Haya, kuna nini kinaendelea? Sasa ni nani mwingine unategemea wa kutucharua asubuhi yote hii kunifanya nipige kelele kama sio wewe baba yako? Usitake kuniambia mzee wangu kashakiwasha sasa hivi. Haya, niambie asubuhi yote hii kafanya nini? Maana mikelele mikelele mimi mpaka nimeshindwa kulala. Hehe. Aha, kwa kumbe kilichokuleta hapa ni kwamba nimekuharibia usingizi, si ndio? We bwana, mnenda kwenye pointi. Maswala kuwa nakuambia kitu narudia mara mbili mbili. Nilikuwa nimelala amenipigia kelele. Haya, niambie nini kinaendelea? Yaani wewe baba yako wote kichwa hiki kimoja, tofauti ni vituko tu. Huyu kamaliza mkate peke yake. Wewe naye unaamka sijui mpaka asubuhi umelala, unaniambia sijui nakupigia kelele. Yaani mnanivuruga tu humu ndani. Haya, sasa kama sina kazi unataka niamke niweze kutumbua mimacho? Si ni bora nilale ieleweke. Alafu hujanijibu swali, nini kinaendelea? Kwa hiyo nilivyosema kwamba mkate umemalizwa, hujaelewa nini? Baba yako kamaliza chai yote. Kala mkate wote, kamaliza na mfuko wenyewe hata sijui kaupeleka wapi. Wewe nawe nati za kufunga akili kwenye kichwa chako zimelegea. Yaani unamkabidhi fisi bucha kabisa. Yule mzee unajifanya kama wewe humjui eti. Wewe hata kama simjui, ndo mkate wote ule. Binadamu gani wa kula vile? Kula ni kufikia, sio kula. Kufikia tena kama ulikuwa hujui. Kile ni kipaji sasa cha mzee Side. Kama ulikuwa hujui vizuri sasa. Kile ni kipaji sio kufikia. Mzee wangu namjua. Tena mimi nilijua unamjua vizuri. Yaani usije ukaweka kitu hivi mbele yake, hasa hasa chakula. Umeisha. Yaani na wewe, yaani una cha kushauri, upo tu unamsifia babako kwamba ni kipaji. Kwa hiyo unaona ni kitu kizuri kile, eh? Haya, tutakunywa nini sasa asubuhi hii? Eh? Sio tutakunywa. Yaani mimi nachotaka ni chai. Ni makosa yako na uzembe wako mwenyewe. Wewe uwezekani unaandaa hapo, unajua kabisa tuna mashine imekuja, njemba. Mtu kazi kazi sana kwenye masuala ya msosi. Alafu wewe unaacha hapo, unaenda kufanya mambo yako. Unategemea nini sasa? Nini? Yaani wewe umeona baba yako karibu utaratibu. Kavuruga kabisa mfumo. Alafu wewe unakuja unanidai tena sijui chai. Nenda kaichimbe au nenda kumwambia baba yako aitapike uinywe. Sasa kwa unataka kuniambia mimi leo nipige pasi ndefu kwa sababu ya uzembe wako wewe mwenyewe ulioufanya? Eh? We bwana, mimi usitaki kunivuruga. Kasha nivuruga baba yako, na wewe unataka univuruge. Haya, kwa mimi nifanye nini sasa? Eh? Babako si ndo kafanya ukaribu utaratibu wote. Amekunywa chai, amepakia mikate yote. Haya, mimi nitoe wapi? Wewe ndo utoe hela, twende tukanunue mkate. La sivyo pasi ndefu. Nini? Nitoe hela? Ha, nikaichimbe au? Wewe unajua kabisa sina kazi. Alafu unaniambia sijui nitoe wapi sasa? Kwa akili zako wewe na hilo komwe, hela nitoe wapi? Hivi wewe si juzi uliondoka usiku ukasema sijui naenda kuchakalika, nikakuwa na kuzuia, umenishindilia maneno ukaniambia sijui wewe mtoto wa kiume. Haya baba, nione wanaume hapa. Naomba hela nikanunue mkate mwingine tunywe chai. Yaani unaniomba hela ukimaanisha mtego au dharau? Baba, si unataka kunywa chai wewe? Haya, toa hela sasa. Mtu achane na hayo. Kwanza mzee yuko wapi? Maana kuna kuendea huku sasa atakuja tufilisi, atuache vibaya. Sasa unaniuliza mimi yule ni babangu, si ni babako wewe? Wewe ndo umtafute. Mimi sijui alipo, sijamuona. Baada ya kuona tu sebleni hayupo, nimerudi huku nimekuta mkate haupo pia. Sasa unavyonipandishia sauti ni hasira au njaa ndo inakuendesha vibaya? Mimi ndo nimekula huo mkate. Bwana, utajua mwenyewe.
Mimi babako kashanivuruga na unakuja unanichanganya. Kwa mimi ninachotaka sasa hivi ni unipe hela nikanunue mkate ninywe chai. Basi, sitaki lingine lolote. Ah, kwa unataka hela ili ukanunue chai, si ndio? Basi sawa. Ngoja hiyo hela nikaichimbe chini. Kuna maeneo wanachimba hela, tena taichimba, afu nikupe kainunue, sawa? Yaani mwanaume wa hovyo wewe. Yaani ungekuwa unafikiria mambo unayoropoka. Haya, umesema mimi ni mwanaume wa hovyo. Umesahau kabisa kwamba wewe umeolewa na mimi ambaye umeniita mwanaume wa hovyo. Kwa maana hiyo na wewe ni mwanamke wa nini? We, ishia hapo hapo. Wewe ndo mwanaume wa hovyo na baba yako tena wa hovyo. Yaani wote wa hovyo. Hebu achana na wewe utumbo. Hivi mzee yuko wapi kwanza? Ule mkate nao hujashika vizuri kwenye tumbo. Sasa hapa mgawani nako sijui hawapo. Nataka nishindilie ili nikae sawa. Na mkate kamoja mimi bado kabisa. Na kwanza sijajua ule mkate sijui aliniandalia mimi. Kama aliniandalia mimi sawa, lakini kama ndo ilikuwa ndo chai, hapo ndo amefyoba sasa. Maana mimi siwezi mkate mmoja tushe, mkate mmoja unanitosha mimi. Mimi mzee bwana. Nitakiwa ni enjoy maisha. Nimezaa watoto, nitakiwa nilishe vizuri. So nifike huko nako nihangaike, kijijini madeni yanisumbue, na huku nifike nijibane bane. Yaani lazima niwanyooshe. Mpaka sasa hivi sijasikilizwa. We mhudumu, we sijui mama ntilie, sijui mama ntilie.
Mzee niko kwa hapa, usiite sana mishipa kakutoka. Karibu mzee, nikusaidie nini?
Kumbe hapa ni mnasaidia, hamuuzi.
Mzee, hapa sio kanisani, hatutoi msaada. Nicho inamaanisha unataka nikuletee kitu gani ili upate huduma?
Kumbe kuna huduma hapa, mnahudumia.
Ndio mzee, ila huduma ni ya chakula. Kwa hiyo usipitilize kidogo. Sema mzee, unataka tukupatie nini?
Sasa kijana, maana wewe ni kama mwanangu. Hivyo nilikuwa nahitaji chakula kidogo kama vile wali samaki, sijui nitapata.
Sawa mzee, nimekuelewa, lakini unaponiita mwanao, niite tu mhudumu kwa sababu mimi ni mhudumu na hizo ni dalili za kunikopa. Kwa hiyo mzee, kaa ukijua kabisa kwamba hapa hatukopeshi. Na unaonekana tu kabisa unataka kukopa kopa. Kwa hiyo nataka nijue kabisa unalipia au umekuja kukopa.
Sasa kijana, kwani nani kasema anakula halafu anakopa? Kwani si kulipia si baada ya kula? Lete kwanza chakula.
Mzee, ulichoagiza hamna, wali samaki hamna. Hapa tuna ugali dagaa, tuna ugali matobolwa, tuna makande, nadhani hivyo ndio vilivyobaki hapa. Na kuna vingine kama bisi bisi, kama nini, vya kutafuta tafuna, karanga.
Wewe kijana, kwa unataka kuniambia mjini huku mnauza tena na makande? Kwa unataka mimi nile makande?
Ndio mzee. Makande ni chakula kama chakula kingine mzee. Kwani hapo kuna shida gani?
Kumbe wewe kijana ni mweusi na akili zako pia ni nyeusi. Sasa unataka unipe makande kwa meno yapi? Au unataka unimalizie na haya nilionayo?
Meno kumbe ni shida eh. Basi sawa, kuna ugali dagaa kama makande yanakuwa yanakusumbua kidogo, basi kuna ugali mzee.
Hey, we kijana wa wapi wewe? Yaani kijijini nimekimbia ugali, nimekuja mjini, napo nataka unipe ugali. Hemu acha michezo hiyo kijana.
Kumbe mzee umetoka kijijini. Sasa ni kipi kilichokutoa kule kakuleta huku mzee?
Wewe kijana, hebu ishia hapa hapo. Sio kazi yako kuuliza wateja. We kazi yako ni umama ntilie, tuhudumie chakula watu tule. Si unanielewa?
Mzee mimi sio mama ntilie. Mzee mimi ni mhudumu.
Wewe ni mama ntilie. Unabisha nini sasa?
Leo kazini kuna kazi.